Naitwa Theopista Hilton Kashasha, ni binti wa marehemu Mwalimu Kashasha na ndio mkurugenzi mkuu wa hii taasisi ya Mwalimu Kashasha Foundation. Niko hapa na timu yangu, ni mke wa marehemu Mwalimu Kashasha, Mrs. Kashasha, anaitwa Dr. Sanga, ni chairperson. Mr. Katembo ni sehemu ya timu anahusika na mambo ya marathon kwa sababu kwa ajili ya kuilaunch taasisi tunatarajia kuwa na marathon kwenye mwezi wa 10. Anaitwa Jesse John, ni sehemu ya timu, alifanya kazi na marehemu Mwalimu Kashasha pamoja na timu nzima. Tuko hapa kwa ajili ya kuitambulisha marathon, lakini lengo kuu ni kwa ajili ya kuitambulisha taasisi. Tumeisajili taasisi hii kwa lengo la kumwenzi Mwalimu Alex Kashasha ambaye alikuwa ni mchambuzi. Dhumuni la taasisi ni kukuza na kuibua vipaji kwa vijana, lakini taasisi sio kwamba ina mambo ya michezo peke yake, la hasha. Tunahusika na michezo, lakini taasisi ina watu wa afya pia, kwa maana ya madaktari, watu wa huduma za afya na wanasaikolojia. Ina maana tunadili na mambo ya afya ya akili na mwili pia. Tunaomba ushirikiano wenu, tuko tayari kufanya kazi na viongozi wa serikali na wanamichezo, watu mbalimbali, kada tofauti tofauti, wafanyabiashara mpaka watu wa hali ya chini kabisa. Tuko tayari kufanya kazi pamoja. Tunaomba mtupokee kama taasisi.
Mimi ni mke wa marehemu Mwalimu Kashasha. Mimi jina langu ni Elizabeth Samuel Sawe. Marehemu kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu, anapenda michezo. Watanzania walimpenda na yeye mwenyewe aliwapenda Watanzania sana. Na hata dakika chache, siku mbili kabla hajafariki, Mwalimu Kashasha tulikuwa naye hospitalini, alikuwa anachambua listi ya timu iliyokuwa imechaguliwa kwa mwaka huu alipofariki, timu zote mbili ya Yanga pamoja na Simba. Hii yote inathibitisha kwamba Mwalimu Kashasha ni kweli alikuwa ni mtu wa watu na alijitolea kindakindaki kuhakikisha anawatumikia Watanzania. Mimi ninaomba tu Watanzania kwa ujumla, mtupokee tunapomwenzi Mwalimu Kashasha, tumwenzi wote kwa pamoja, tuendeleze kile alichokiacha, kwa maana kwamba aliwapenda na sisi tuendeleze upendo wetu wake kwa watu wote, kwa Watanzania. Asanteni sana.
Asante waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Jesse John, kama ambavyo imezungumzwa, nimefanya kazi na Mwalimu Kashasha, na si kufanya kazi tu na Mwalimu Kashasha, bali tulisoma naye. Mimi nilikuwa nasoma ualimu grade A, alikuja chuoni yeye kujiendeleza katika masuala ya michezo, wanaita PE ama physical education. Kwa hiyo tukakutana naye Butimba, chuo cha ualimu, na alikuwa kocha wangu pia. Mimi nilikuwa nikicheza goalkeeper, alinifundisha sana mambo ya goalkeeping, au anasema mwenyewe goalkeeping manipulation. Nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kumuongelea kidogo, na hasa katika uzinduzi wake wa taasisi hii ya Mwalimu Kashasha Foundation, ni kwa ajili ya kuenzi yale ambayo aliyafanya, na pia kwa ajili ya maandalizi ya Mwalimu Kashasha Marathon 2023 ni katika kuhudumia jamii, hasa jamii ya wanamichezo. Mwalimu Kashasha pale Butimba alisoma PE, kwa maana kwamba alisoma vipindi vyote ama masuala yote yanayohusu michezo, ukiacha mpira wa miguu ambapo alikuwa mahiri sana katika masuala ya uchambuzi na kucheza, pia alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Lakini pia amesoma netball, amesoma riadha na alikuwa na uwezo wa kufundisha riadha, alikuwa na uwezo wa kufundisha netball, kufundisha basketball na kila kitu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ni unique naweza kusema katika masuala ya michezo. Kwa hiyo kuanzisha hii taasisi ya Mwalimu Kashasha Foundation na kuanza na hii marathon ya 2023 ni katika kumwenzi yale ambayo aliyafanya. Ametumikia shirika la utangazaji Tanzania TBC kama mchambuzi, na mimi ni mmoja kati ya watu ambaye tumefanya naye kazi, na mimi ndiye ambaye nilimuibua na kumleta pale TBC, na alipendwa sana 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 na uongozi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC chini ya Dr. Rioba na watendaji wake wa chini na wafanyakazi wote. Hapa ninaye Fradius Mogoa ama Ching Mogoa, na Mwalimu Kashasha alimpa huyu bwana jina la The Dynamic Touchline Master kwa sababu wakati wa kutangaza mpira alikuwa kule chini kwa ajili ya mawili matatu. Kwa hiyo niseme sana, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii, na tunaomba wadau wajitokeze Katika kusupport hii marathon 2023 Mwalimu Kashasha Marathon pamoja na foundation yake kwa ajili ya kuenzi yale ambayo ameyafanya. Lengo ni kuweka legacy yake ambayo alifanya. Alifanya kazi pia na waandishi wa habari. Vyombo vingi vya habari vilikuwa vikimuoji katika mitandao, online, television, radio, magazeti. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu. Tunaomba support yenu kwa ajili ya hili. Na pia tushukuru pia hata shirika la Tanzania TBC ambao walimpa naweza kusema ni nafasi ya kuweza kuonekana na kufanya kazi na shirika hilo kubwa hapa Tanzania. Nawashukuru sana.
Asante sana. Naitwa Joseph Katembo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Waandaji wa Mbio Tanzania. Hapa katika Mwalimu Kashasha Marathon ipo kama mratibu idara ya ufundi. Hapa tunaongelea marathon. Kwa hiyo katika kuenzi jitihada za Mwalimu Kashasha, basi imempendeza Mungu kwamba tuwe na kitu kinachoitwa Mwalimu Kashasha Marathon katika kuhakikisha tunaenzi legacy ya Mwalimu Kashasha, tuishi yale aliyotufundisha katika tasnia ya michezo. Kwa maana hiyo tupo hapa rasmi kuomba umma wa Watanzania tuungane kwa pamoja kuhakikisha Mwalimu Kashasha Marathon inafana. Mwalimu Kashasha Marathon tunaenda nayo mwaka huu tarehe 29 mwezi wa 10, ambapo tuna aina kuu tatu za mbio. Tuna kilomita 21, tuna kilomita 10, tuna kilomita 5. Mbio hizi zitaanzia katika viwanja vya Kijitonyama Posta pale. Kwa hiyo nawasihi Watanzania wote kwa pamoja, tunafungua usajili haraka sana baada ya tukio hili. Taarifa na kila kitu kuhusiana na mfumo mzima wa usajili tutaendelea kuzipata kupitia vyombo vyetu vya habari, namna gani uweze kujisajili, ni namna gani uweze kushiriki katika kuenzi heshima, hadhi na umwamba wa Mwalimu Kashasha. Kwa hiyo karibuni sana, tuweze kuungana na familia, tuweze kuungana na Watanzania wana michezo kuhakikisha Mwalimu Kashasha Marathon inaenda vizuri na inafana. Asanteni sana.
Wa marathon. Swali lilikuwa linazungumza kwamba usajili utakuwaje. Tumeamua kurahisisha kwa sababu tunajua siku hizi mambo mengi yameenda kwenye uwanja wa dijiti, mambo ya digitali. Kwa hiyo soon baada ya press hii kufika leo jioni, usajili utakuwa umefunguliwa kwenye application ya Nilipe. Kwenye Nilipe app zitapatikana registration pale. Na kushiriki kwenye marathon ya Mwalimu Kashasha ada ni shilingi za Kitanzania 35,000. Kwa hiyo Watanzania watapata nafasi ya kwenda kwenye Nilipe app na kuanzia leo saa 1 jioni na kuweza kufanyaje kujisajili pale. Utalipia, process za Nilipe ni rahisi sana, lakini ifikapo mwezi wa 9 tutaongeza aina nyingine za malipo kama namba ya Nilipe kwa ajili ya mitandao ya simu. Vile vile tutaweka stops ambako kutakuwa na watu wanakuwepo pale kwa ajili ya ku register watu. Lakini kwa sasa hivi kuanzia leo saa 1 tutapatikana kwenye Nilipe app. Ukifika pale kwenye events utachagua Mwalimu Kashasha Marathon, itakupa sehemu, utaingiza, utalipia, then utapata tiketi yako, utaitunza. Marathon inapokuja kukaribia, tutakupa taarifa za wapi uende ukapate kits zako. Kwa hiyo hizo ndo taarifa za jinsi ya kujisajili, jinsi ya kulipa. Lakini kubwa zaidi, hakuna kitu kinafanikiwa bila umoja. Nikisema umoja, tayari sisi tumeshaungana kwa umoja wetu, lakini kubwa zaidi tunategemea ushirikiano wa makampuni, taasisi mbalimbali, serikali, watu binafsi, watu wote ambao Mwalimu alikuwa anawagusa kwa njia moja ama nyingine. Ni wazi kwamba tulikuwa tukikaa na kusikiliza akiwa anatangaza yeye Mwalimu mpira, unapata burudani sio tu ya mpira, mpaka maneno yake aliyokuwa akiongea. Si wote tunakumbuka zile semi diagonal pass, ilikuwa kila sehemu, hata waandishi mlikuwa mnapata content ya asubuhi yake. Kwa hiyo Nawakaribisha makampuni mbalimbali, wale makampuni ambao tumeshawatembelea, ambao bado hatujawatembelea, maana wakae tayari kutupokea tutakapoenda, tushirikiane ili ni la kwetu sote. Kwa hiyo nawarudishia wenyewe kwako Mwalimu Kashasha, tutahamia upande wa mwenyekiti aweze kutuelezea nani anachukua kijiti kwa upande wa familia.
Asante ndugu waandishi, narudi kwenye swali lenu kwamba nani amerithi kijiti cha marehemu Mwalimu Kashasha kama mchambuzi. Ninaweza kusema mwalimu alikuwa anadili na mambo ya michezo, sio tu kwamba michezo ya miguu, sio kwamba kwenye mpira wa miguu peke yake, lakini alikuwa anacheza badminton, alikuwa anacheza table tennis na michezo kadha wa kadha. Amesoma pia kuhusu sports and medicine, na tumesema kwamba foundation inahusika na mambo ya afya pia, na mimi binafsi ni mtaalamu wa mambo ya afya, na sitakuwa peke yangu, tuna madaktari wengi wakubwa. Kwa hivyo hamna alishika kijiti chake exactly, kwa maana ya kwamba anaweza akafanya vile ambavyo marehemu alikuwa anafanya, lakini tumeingia kwa namna nyingine tofauti, kwa maana ya kwamba tutajitahidi kuziba gap kwa maana ya kuibua vipaji kwenye michezo, lakini pia tutaenda kwenye sports and medicine kwa ajili ya kusaidia wanamichezo. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.